Ya jana bwana, mtoto wa Jux yeye alikuwa ametimiza mwaka mmoja, fahamikae kama Rakimu Mkandala. Bwana, walimficha mtoto wao kwa muda mrefu sana pasipo kumuonesha katika mitandao ya kijamii. Sasa Mwijaku yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story yake aliweza kucomment moja ya ujumbe ambao unasema, Juma Jux ni mtu wa hovyo, umeficha mtoto tokea amezaliwa, alafu leo unamuonyesha mtoto picha ya kwanza bila hata ubalozi wowote, wakati kuna makampuni yanakupigia simu ya muone mtoto yampe ubalozi upokee, yale unakela sana wewe. Akaweka hapo namba 1 benki, namba 2 maziwa, namba 3 baby shop, afu mwishoni akamalizia pokea simu utakonda. Postiwa na mke wa Davido Chioma, ambako aliandika maneno mengi sana kuhusiana na mtoto wa Jux akimuishi. Umeona? Diamond wakati Tiffah anazaliwa ilionekana kabisa kwamba alikuwa na makampuni mengi sana, yani mabenki, makampuni ya mapambo, tunaweza kukaribisha makampuni au baada ya muda fulani. Umeshaona. Kwa hiyo nafikiri Mwijaku alikuwa yuko sahihi, lakini kuna kauli ambayo ameitumia ya kusema kwamba utakonda sana. Yani inaonekana kwamba Jux mwanae apate ubalozi, yeye aendelee kusurvive. Yes, inakuwaje mwana familia ya Hot Drop TV, karibu sana kwenye update time. Mimi naitwa C Presenter and of course kama ni mwanafamilia wa Hot Drop TV na unakatiza mitaa hii ya Hot Drop kwa mara ya kwanza, basi hakikisha unamwaga subscribers yako hapo kusudi mambo yawe fresh kabisa, ili kusudi kila update ambayo inakuwa inatoka unakuwa kwanza kuitazama na kuenjoy pia. Mimi naitwa Steve Presenter, niko hapa na moja story kubwa kabisa ambayo niko nayo leo ni kuhusiana na issue ya mtu mzima Juma Jux na Mwijaku. Sasa hawa wawili bwana, mmoja wao ametoa ujumbe mzito sana kuhusiana na kile ambacho kilitokea siku ya jana. Siku ya jana bwana, mtoto wa Jux yeye alikuwa ametimiza mwaka mmoja, fahamikae kama Rakimu Mkandala, ambako ni mtoto halali kabisa wa Juma Jux pamoja na mwanadada kutoka pale Nigeria PRISCILLA Ojo, ambao walimpata mwaka mmoja uliopita. Na licha ya kuwa tuna mtoto lakini ni wanandoa halali kabisa. Hivyo jana ilikuwa ni birthday ya mtoto wao, na wawili hawa bwana walimficha mtoto wao kwa muda mrefu sana pasipo kumuonesha katika mitandao ya kijamii, yani kumuonesha sura zile picha kama ambavyo mastaa wengine wanafanya. So siku ya jana waliweza kumpost kwa mara ya kwanza, na ikiwa ni birthday yake kwa mwaka mmoja toka amefikisha, na ni mtoto wao wa kiume, na wengi wamempongeza Jux kwa kile ambacho kimeonekana kwa mtoto huyo kwamba amefanana naye sana, kwamba kama taifa hajatuangusha. Sasa Mwijaku yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story yake aliweza kucomment moja ya ujumbe ambao unasema, Juma Jux ni mtu wa hovyo, umeficha mtoto tokea amezaliwa, alafu leo unamuonyesha mtoto picha ya kwanza bila hata ubalozi wowote, wakati kuna makampuni yanakupigia simu ya muone mtoto yampe ubalozi upokee, yale unakela sana wewe. Akaweka hapo namba 1 benki, namba 2 maziwa, namba 3 baby shop, afu mwishoni akamalizia pokea simu utakonda. Sasa hizi 1 2 3 ambazo ni benki, maziwa, baba shop, hizi hapa ni moja ya makampuni ambayo nafikiri Mwijaku amejaribu kuya mention ambayo yanahitaji kufanya ubalozi kwa mtoto wa Jux kama ilivyo kwa wasanii wengine. Inaweza kuwa Mwijaku yuko sahihi kwa namna yake ambavyo anavyoona kutokana na ukubwa wa Jux, ukubwa wa PRISCILLA na namna brand zao ambavyo sasa hivi zinazungumza katika majukwaa mbalimbali ya kiburudani, kuanzia PRISCILLA Ojo, lakini pia hata kwa Juma Jux, si ndivyo? Na Juma Jux bwana yeye ukiangalia before kabla kuja kwenye issue ya Mwijaku kuizungumzia kwa upana zaidi, kitu ambacho ukitaka kuona nguvu ya ukubwa wa Jux kwenye hii birthday ya mtoto wake siku ya jana, Rakim ameweza kupostiwa na mke wa Davido Chioma, ambako aliandika maneno mengi sana kuhusiana na mtoto wa Jux akimuishi. Umeona? Yaani ni kuangalia tu ni kwa namna gani ambavyo ukubwa wa mtoto huyo wa Jux ulivyokuwa, kwamba tayari amezaliwa tu tayari ameanza kupostiwa na mke wa Davido. Na hivi tunaelewa mke wa Davido Chioma. Sasa habari njema ikufikie ni kwamba hii kwa issue ya mtoto kuwa na ubalozi inategemea na wazazi wenyewe. Yaani kwa mfano Diamond wakati Tiffah anazaliwa ilionekana kabisa kwamba alikuwa na makampuni mengi sana, yani mabenki, makampuni ya mapampas za watoto na vitu kama vile, kitu ambacho kimsingi Mwijaku ndo amekiona hapa kama fursa, na hata juzi kati tu baada ya Zuchu kujifungua mtoto wake tayari shapata makampuni tofauti tofauti ambayo ni ya kutangaza biashara. Kwa hiyo utaratibu ambao upo kwa Mwijaku na Jux, nafikiri wao walikuwa na utaratibu wao labda kuhusiana na mtoto wao kwamba ikishafika mwaka mmoja tunaweza kukaribisha makampuni au baada ya muda fulani. Umeshaona. Kwa hiyo nafikiri Mwijaku alikuwa yuko sahihi, lakini kuna kauli ambayo ameitumia ya kusema kwamba utakonda sana. Yaani inaonekana kwamba Jux mwanae apate ubalozi yeye aendelee kusurvive ni kitu ambacho hakiko sawa kwa upande wangu. Nafikiri kuna namna Mwijaku ni kama amepuyanga hivi kupitia hiki ambacho amekizungumza. So issue ya kibiashara inategemea pia namna ambavyo mzazi kati ya msanii mwenyewe